Naam, hujambo mwana michezo mwenzangu na popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Haya ni matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Biashara United kutoka huko mkoani Mara. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na tuko wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Nikiangalia jukwani, mashabiki wamejaa kwa ajili ya kuisapoti timu yao Namungo FC, na kufuatia kwamba juzi kati wa Namungo FC wamepokea basi jipya kwa sababu kwa ajili ya safari za michezo yao ya mikoani. Basi jipya kabisa limeshuka na mashabiki walipokea kwa shangwe na furaha tele kabisa, na siku hii leo wanashuka hapa wakiwa ni wenyeji wakiwakaribisha Biashara United. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Namungo FC wanashikilia nafasi ya 8 wakiwa na alama 12. Katika upande wa Biashara United yeye anashikilia nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 akiwa na alama 8, na ni kitu ambacho Biashara United wamekuwa na msimu mbaya ama wakati mbaya katika kipindi hiki wakiwa wanashikilia nafasi ya mwisho mara baada ya kufanya vyema katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini hawakuweza kuendelea kwa sababu za kifedha na sababu mbalimbali ambazo ziliwakwamisha kusafiri kuwafuata wapinzani wao. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Itafaa zaidi kama ukiungana nasi na kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Mchezo wa mwisho wa Biashara United alicheza Biashara United alicheza na Mara katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na mchetanango ukamalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Biashara United ilianza kutangulia, lakini Yanga wakafanya backup ya maana na kuibuka kidedea, kuibuka washindi, kujizolea pointi 3 dhidi ya wanajeshi wa mpakani katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini katika upande wa Namungo yeye alicheza na Dodoma Jiji na mtanango ulipigwa hapa katika dimba hili la Ilulu. Biashara Namungo FC waliweza kuchezea kichapo cha bao 2 kutoka kwa Dodoma Jiji walimazabibu huko mkoani Dodoma. Matangazo haya yanakujia kwamba Biashara United wataweza kupindua meza leo wakamchapa Namungo FC ama Namungo ataweza kujitetea mara baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, kupoteza alama 3 muhimu. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kabla ya kukupeleka uwanjani kuona yaliyojiri au yanayojiri katika dimba hili la Ilulu. Kuja nikusomee kikosi kinachoanza cha Namungo FC dhidi ya Biashara United katika dimba hili la Ilulu. Namba 1 ni Nahimana, lakini pia namuona Mayombya, Maliki Magege, Mgunya, Nyenye Sabilo, Makame, Abdulaziz Makame, namuona Big Limana Blaze, namuona Lusajo. Big Limana Blaze ni moja kati ya washambuliaji wazuri kabisa, lakini pia namuona Laurent Lusajo, namuona Shiza Ramazani Kischuya. Katika upande wa substitution namuona Kisu Jola Mutangalo Molinga Ndama, lakini pia Mbwenzi namuona Kizela Chirwa Kikoti pamoja na Manyanya. Hicho ndicho kikosi kinachoanza cha Namungo FC kwa siku ya leo dhidi ya Biashara United, wanajeshi wa mpakani. Na katika upande wa kikosi cha Biashara United dhidi ya Namungo kinachoanza kwa siku ya leo, namba 1 ni James Setuba, namba 2 Boniface Maganga, lakini pia namuona Nasibu Mpapi, Eleni Kisu, AY Mangalo, lakini pia Abrahimu Dunguli, Ramadhani Chombo, James Mwasinga, Atupele Green ambaye aliweza kuwapatia bao la kwanza mchezo ambapo walicheza na Yanga. Lakini pia namuona Ambrose Awio, Matthew Tayo. Katika upande wa substitution namuona Mgole Ziga, namuona Anseti Madilisha, Mdoe, Kameta Kipaga pamoja na Opare. Hicho ndicho kikosi kinachoanza cha Biashara United dhidi ya Namungo katika dimba hili la Ilulu Stadium. Matangazo haya yanakujia popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, ukiwa umesubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio yote kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Ni ligi kuu NBC Premier League ikiendelea kwa siku hii ya leo, tukiwa hapa mkoani Lindi kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu. Tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ungana nasi popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji wa Henge TV.
Hii ni simulizi ya sauti, tunakuletea tukio hapa katika dimba la Ilulu Stadium, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Biashara United. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Tafadhali usiondoke, tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, mchezo wa Namungo wakiwakaribisha Biashara United.